Mama wetu, mwenyekiti wetu wa Baraza la Wanawake Taifa, karibu wasalimie wananchi.
Assalamu alaikum. Sijawasikia wanawake. Assalamu alaikum. Kangagani mpo? Kangagani mpo? Asante sana. Kwa jina naitwa Fathia Pascal Shija, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Taifa, Chama cha Makini. Chama cha Makini ni chama ambacho kinawapenda sana wanawake. Katika chama chetu wanawake katika uongozi wa juu wako wengi zaidi ya wanaume. Nawakaribisha sana mjiunge Makini ili na nyie muwe viongozi, msirudi nyuma, kila kitu kinawezekana. Karibuni sana Makini, sana, mnakaribishwa sana. Leo niko hapa kuambia machache kuhusu chama chetu cha Makini na sera zake. Nitaongea sana upande wa wanawake kwa sababu ndio eneo langu. Wanawake tuna majukumu mengi, wanawake tuna shida nyingi sana, lakini kwa Makini, mkitiki kwa Makini, ina maana hizo shida zenu zinaweza kawa zimepata suluhu. Kwa upande wa afya, tunapata shida sana tukienda hospitalini kwa mambo ya uzazi. Siku hizi kila kitu unalipia, kila kitu unatakiwa uende nacho, kila kitu unatakiwa lazima uwe nacho kabla hujaenda kujifungua. Lakini kwa chama cha Makini tunasema huduma ya afya ya wanawake na watoto itakuwa ni bure, bure kabisa. Hakuna haja ya kwenda na chochote hospitalini. Wewe uende hospitalini ukajifungue, urudi zako nyumbani. Upande wa afya vile vile, elimu ya kina mama wajawazito katika chama cha Makini lazima mtapewa ili mjue umuhimu wa elimu hiyo na kuweza kukaa vizuri wakati wa ujauzito wako, ili usipate matatizo wakati wa kujifungua. Kwa hiyo watapewa elimu nzuri wa mama wajawazito ili waweze kujifungua kwa salama na amani. Na huduma ya afya vile vile, ndiyo tunajua kuna hospitali nyingi nzuri zimejengwa, lakini wahudumu wake sasa shida, wanadharau, jeuri, matusi, mnatukanwa, mara mnapigwa hivyo. Lakini kwa chama cha Makini lazima tutaweka utaratibu ambao mama ahudumiwe kama mama mjamzito, aheshimiwe na apewe haki zake zote anazostahili hospitali. Vile vile chama cha Makini kinasema mpige kura, tunaomba mjitokeze wanawake. Wanawake tuko wengi sana kuliko hata wanaume. Mjitokeze kwenda kufanya nini? Kupiga kura. Lakini mtiki kwa nani? Kwa Ameir Hassan Ameir, mgombea wa urais kwa kupitia Makini, ili muweze hayo yote niliyosema kuhusu afya yawe yatekelezeke. Kangagani mpo? Kangagani mpo? Wanawake mpo?
Kwenye sala la unyanyasaji wa kijinsia wa wanetu. Sasa hivi naona wimbi kubwa la unyanyasaji wa kijinsia kwa wanetu limekuwa kubwa sana, linatuumiza sana wanawake. Lakini kwa kupitia makini, kutokana na hiyo hali inavyoendelea sasa hivi sio nzuri kabisa. Lazima tuweka utaratibu ambao sheria itatungwa kwa yeyote atakayefanya unyanyasaji wa wanetu kijinsia, wachukuliwe hatua ambayo kitendo hicho kisirudie tena, kwa sababu mnatumiza sana wanawake. Vile vile wanawake tuna vikundi vyetu, si ndio? Tunakopa lakini tunalipa riba kubwa mpaka vinafanya nini? Inatushinda. Lakini Chama cha Makini kinasema vipi? Kwamba mikopo inatolewa lakini haina riba hata kidogo. Mpo wanawake? Mikopo inatolewa lakini haina riba. Ukikopa 50,000 unarudisha 50, na hiyo itatusaidia sisi wanawake tupate nini? Maendeleo yetu madogo madogo ambayo yanasaidia jamii. Mwanamke ndio kila kitu nyumbani. Baba wao anasema jiongeze, hapo palipobaki fanya nini? Ujiongeze. Unajiongeza vipi? Lakini ukipata mkopo wa bei nafuu ukaweza kulipa, utajiongeza vizuri sana. Wanawake Kangagani mpo? Nawaomba mwingie makini, nawaomba mwingie makini ili tuweze kuendeleza ili gurudumu letu la maendeleo yetu. Vile vile amani, wanawake, amani na utulivu ndio silaha yetu, ndio lengo letu. Bila amani hapa tulipokaa ingekuwa tafrani sana. Kwa hiyo naomba tuende tukapige kura kwa amani na utulivu. Hivi naomba kuwauliza, tusipokuwa na amani na utulivu, nani anayeteseka? Nani anayeteseka hapa? Tukianza kukushani hapa, nani atakayeteseka? Sisi wanawake ndio tunaoteseka. Umtizame mtoto, umtizame na baba, umtizame kila mtu. Baba anataka toka mbio, lakini wewe lazima utatafuta watoto wako. Kwa hiyo amani, nasisitiza sana amani na utulivu. Baada ya kupiga kura kuna maisha yanaendelea. Kwa hiyo naomba tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Ukimaliza kupiga kura ufanye nini? Urudi zako nyumbani, ukaendelee na pilika zako, usubiri matokeo. Tusifate baadhi ya viongozi wanaotaka kutupotosha ili tupoteze nini? Amani yetu. Amani ndio tunu tulionayo sasa hivi katika nchi yetu. Ikiwa na fujo, mpo Kangagani mpo? Wanawake oye! Wanawake hai! Wanawake hai! Asanteni sana.